Wameenda kupeleleza nchi. Walitumwa watu 12 akiwemo Yoshua na huyu Kalebu mwana wa Yefune. Wamekwenda kwenye ile nchi ya Kanaani, wamekuta ile nchi ni nzuri, wamekuta ile nchi yapendeza, wamekuta ile nchi yafaa sana, wamekuta ile nchi na rutuba, wamekuta ile nchi na kila kitu, ila wakawakuta Wanefili. Kwenye Biblia yako hapo chini hilo neno Wanefili utaona linaandika majitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Majitu. Kwa wakawakuta majitu, wakawakuta na wana wa Anaki. Wakazungumza kwamba Amaleki anakaa katika Negebu. Hawa wote wanaowataja ni watu hatari sana kwa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wameenda kupeleleza, sasa wamerudi kwenye mkutano wa wana wa Israeli. Wanaleta majibu. Jamani, tulikwenda kwenye ile nchi ambayo Musa ulitutuma tuipeleleze mbele ya mkutano. Nchi ile ni nzuri Musa, angalia na matunda yake. Wakawa wamerudi na yale makomamanga. Angalia matunda yake yalivyo mazuri, lakini ile nchi hatuwezi kuimiliki kwa sababu wanaokaa kule kuna watu wanaokula watu wanaishi kule. Alafu tulimkuta Amaleki, tukawakuta wana wa Anaki. Wana wa Anaki ni watu ambao walikuwa mapande ya watu, mfano wao ni kama Goliati. Sasa Goliati alikuwa ni mtu mmoja ambaye wana wa Israeli walimuogopa. Sasa kule wako wengi wana wa Anaki, watu ambao wanakula watu, wanaishi kule. Kweli nchi ni nzuri, nchi inapendeza, ila wale watu ni hatari. Na tulipowatazama jinsi walivyo, sisi tulijiona panzi, na wao ndivyo walivyotuona sisi. Haleluya. Haya ndio majibu wanapeleka kwa nani? Kwa Musa na mkutano, kwamba kwanza tulipowaangalia wale watu wanaokaa kwenye ule mji, wao wanatisha, sisi tulijiona panzi, alafu na wao wakatuona sisi panzi. Unajioneje mwenzangu? Wewe ni panzi, wewe ni jitu. Haleluya. Anasema tulipojiona panzi na wao walituona sisi panzi. Biblia inasema watu wakaanguka. Musa pamoja na Haruni wakaanguka, wakaanza kulia. Wanamwambia Mungu, umetuleta hapa ili tufe? Umetuleta hapa ili tuangamizwe kwa upanga? Wake wetu watachukuliwa mateka. Je, singekuwa afadhali tungekufa kule Misri? Singekuwa afadhali tungefia pale jangwani? Wakawa wanalia sana, wakawa wanalia sana. Akati wanalia, wakatoka wawili kati ya wale wapelelezi 12. Wakainuka, wakararua nguo zao, wakainua sauti zao, wakasema, jamani, nchi ile ni kweli tulikwenda kuipeleleza. Hawa 10 wamezungumza, lakini na sisi tulikuwemo. Nchi ile kweli ni nzuri, tena inapendeza. Na wale watu kama Mungu anatufurahia sisi, wale wanaokaa kule pamoja na kwamba wanatisha, watakuwa chakula kwetu, kwa sababu uvuli wao umeondolewa. Aha, kwa manake kilichokuwa kinawatisha wana wa Israeli ni uvuli waliokuwa nao wale watu. Hawajawahi kupigana nao, hawajawahi kushindana nao, ila kwa namna walivyowaona wakaogopa, wakajiona panzi. Haleluya. Kuna mtu unaweza kumuona ni mrefu tu, usifikie anajua kupigana. Haleluya. Kuna mtu unaweza kumuona ni mnene, kumbe ukimtikisa anadondoka. Kwa kinachokutisha ni uvuli. Yoshua anasema kama Mungu anatufurahia, hawa watu watakuwa chakula kwetu, kwa sababu uvuli wao Mungu ameuondoa. Maanake ule utisho pamoja na urefu walionao, ule utisho waliokuwa nao Mungu ameuondoa. Ninamwomba Mungu kwa jina la Yesu, watesi wako na adui zako, ule utisho walionao uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wakasema uvuli wao umeondoka. Walipozungumza hivi, ule mkutano ukahisi hivi, mkutano ukahisi kwamba hawa watu wanatushawishi tukafe. Wakaokota mawe, wakaanza kumrushia Yoshua na Kalebu, mnatushawishi tukafe kwa watu wanaokula watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kilikuwa kinawatisha? Kilichokuwa kinawatisha ni ule uvuli, ni ule uvuli. Kuna Wakati unajidharau kwa sababu hauna kitu, unawaona kama walionacho kwamba ndio washindi kukuliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikwambie, kama kuumbwa tumeumbwa tunafanana. Vitu walivyo navyo watu wamevikuta duniani. Kwa kwenye maisha haitakiwi utishike na vitu alivyo navyo mtu. Mshukuru Mungu kwa neema aliyokupa na uzima aliyokupa. Mshukuru Mungu kwa afya aliyokupa. Vitu wanadamu wanavikuta duniani. Usitishwe kwa sababu ya cheo alichonacho mtu. Vyeo wanadamu wanavikuta duniani. Usitishwe kwa sababu ya nafasi alionayo mtu. Nafasi wanadamu wanazikuta duniani. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Haleluya. Yaani wanadamu tunaumbwa sawa, tunazaliwa sawa, tungali uchi. Mali na vitu vyote tunavipata duniani. Ina maana mwanadamu anapotafuta mali anazikuta duniani. Vitu alivyonavyo mwanadamu anavikuta duniani. Wewe uliye na Mungu haitakiwi utisho kwa sababu ya mali alizonazo mtu, kwa sababu kwanza hazikusaidii wewe, zinamsaidia yeye. Usitishwe na magari alionayo mtu, magari hayo hayakusaidii wewe, yanamsaidia yeye. Usitishwe na cheo alichonacho, cheo alichonacho ni kwa sababu ya yeye, sio kwa ajili ya wewe. Usitishwe na uvuli wake. Mwamini Yesu Kristo. Kwa nafasi yako atakunyanyua na wewe. Kwa nafasi yake ukivumilia na kumsimama mbele za Bwana atakupa kilicho cha kwako. Unastahili kilicho cha kwako. Jiamini, jiamini kwa jina la Yesu.